Tunisia, na inavyosemekana na kwa maelezo ya afisa habari wa klabu Yanga African Ali Shaban Kamwe amesema kwamba Yanga baada ya kutoka hapa wataelekea mpaka Dubai. Baada ya kutoka hapo Dubai ndio wataenda huko nchini Tunisia kwenda kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama unavyotazama hapo, hao ni baadhi ya benchi la ufundi wakiwa wameshashuka katika gari hili la klabu ya Yanga African wakiwa sasa wanaelekea kwenda. Huyo ni meneja wa klabu ya Yanga African wakiwa anatoka hapo katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni kocha wa magolikipa akiwa naye pia anashuka. Huyo ni mpiga picha, huyo ni Jesus Moloko akiwa anashuka katika gari hilo. Huyo ni kocha msaidizi Cedric Kaze akiwa anashuka katika gari hili na katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya wachezaji bado wapo ndani, na kama unavyotazama huyo ni Jesus Moloko akiwa na begi lake akiwa anaenda sasa kwenda uwanja wa ndege, na kuna baadhi wengine wachezaji wakiwa bado wanaendelea kushuka. Tukiwa bado tunasubiri hapa wachezaji kushuka ndani ya basi hili la klabu ya Yanga African kuelekea kule nchini Dubai, na baada ya kutoka Dubai sasa wanaelekea nchini Tunisia kwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ufahamu wa kwamba wanaenda kucheza na US Monastir katika mchezo wao ya duru ya kwanza. Mchezo utachezwa siku ya tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Bado tukiendelea kuweka kambi hapa katika uwanja mkuu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uwanja wa ndege tukiwa tunasubiria hapa. Huyo ni kocha Cedric Kaze akiwa na yeye amejishika na mabegi yake, na huyo ni kocha fitness wa klabu ya Yanga Africa, na huyo ni kocha Cedric Kaze akiwa anaelekea sasa ndani kwenye uwanja wa ndege. Huyu ni mwandaji wa vifaa vya klabu ya Yanga African akiwa sasa hapa wanashuka. Bado tukiendelea kusubiri hapa kile kinachoendelea hapa kwamba wanajiandaa kuondoka hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyo anayeshuka hivi sasa ni mchezaji gani? Bado sijamtazama vizuri, sijamtazama vizuri bado akiwa anatoka hapa, tukiendelea kusubiri hapa. Huyo ni golikipa Djigui Diarra akiwa anashuka katika gari hili akiwa naye anachukua begi lake, na huyo ni Fiston Kalala Mayele akiwa naye pia anashuka ndani ya hilo gari. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, na huyuko ni Tuisila Kisinda naye pia akiwa anashuka hapo. Huyo ni Fiston Kalala Mayele wakiwa ndo wanashuka hapo. Unapomtazama huyo akiwa huyo anashuka, na bado tukiwa tunaangalia huyu kule ni Dr. Aucho akiwa naye pia ameshuka. Huyu ni Kennedy MUSONDA akiwa naye pia yupo hapa akiwa amevaa earphone zake na mawani makubwa kweli kweli. Kennedy MUSONDA akiwa naye anajongea kuelekea katika, na huyo ni Dr. Aucho, Khalid Aucho. Kwa mbali namuona afisa habari yule kule kabisa Ali Shaban Kamwe akiwa na begi lake naye pia akiwa ana nini. Haya, turudi huku kwenye gari sasa. Huyu namuona Mzize kwa mbali namuona Ambundo, namuona huyo ni Boloa, namuona na nani hapo, huyo ni Nondo Bakari Mwamnyeto ama nani? No, huyo ni Bryson, kitu kama hicho bila kukosea. Namuona Yannick Bangala, Litomba huyo naye pia akiwa anashuka ndani ya gari hilo. Huyo ni Mzize akiwa naye ameshika begi lake la pinki akiwa anaelekea katika uwanja wa ndege. Huyo ni Yannick Bangala akiwa naye pia ameshika begi lake akielekea katika vyumba vya kujiandaa kwenda kupanda ndege. Huyo ni Musa Halid Farid Musa akiwa sambamba na Salum Abubakar Sure Boy wakiwa wanasogea hapa. Ukiachana hapo, hawa jamaa bwana wana ukaribu mno.
Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Farid Musa. Huyo ni Joyce Lomalisa pamoja na Captain Nondo Bakari Mwamnyeto wakiwa wapo sambamba kabisa wakielekea katika vyumba hivyo kuelekea ndani sasa. Haya, huyu ni nani anashuka mwingine? Namuona kule kwa mbali Gift Mauya, Zawadi Mauya, huyo ni Twalibu Msheli, na kwa mbali pale namuona Shabani Juma sambamba na Twalibu Msheli, namuona Gift Mauya, Zawadi Mauya, namuona nani huyo kidogo jina limenitoka hapa, golikipa ambaye aliyetoka Singida Metacha Mnata akiwa naye pia ameshuka. Namuona Dickson Job huyo hapo akiwa ameshika begi lake, Dickson Job akiwa anaelekea. Huyu ndiye aliyewaangamiza Namungo hawa goli lake la free header, na mpaka hii leo goli limezua mtafaruku kweli kweli. Dickson Job huyo akiwa anaongea na nane, huyu ni rafiki yake besti wa Dickson Job Shomari huyo akiwa na yeye iko sambamba kabisa akiwa anaondoka. Tupo hapa na huyu ni nani? Kwa haraka haraka naona ametupa mgongo kidogo, ngoja tumtazame vizuri. Huyu ni nani akiwa anasalimiana na baadhi ya wapokea mizigo hapa. Huyu ni bank Mudathiri haya, huyu Mudathiri ya haya akiwa amesambamba kabisa hapa ni Mudathiri ya haya huyu hapa akiwa sasa anaondoka hapa. Haya, hao ni gari la Yanga.
Wakienda kama wanajiamini asilimia wanapata ushindi, inawezekana matokeo yakawa mabaya zaidi kwa sababu kwa na confidence. Kama viongozi, kama mtu ambaye uko katika staff, umechukua tahadhari gani labda kwa wachezaji kuelekea mchezo huu?
Sisi wachezaji ambao walishinda mechi dhidi ya Club Africain kwa asilimia kubwa ndio hawa ambao tunarudi nao tena pale Olympic Rades. Technical staff ambayo ilishinda mechi dhidi ya Club Africain ndio hii technical staff tunakwenda nao tena pale Tunisia. Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba yeye anajua tulifanyaje tukashinda ule mchezo wa kwanza kule Tunisia na sasa hivi anataka kutushauri. Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia. Tunajua tunaondokaje Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha cha kufanya. Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Hali dunia kwa sasa ni kama kijiji. Uwezekano wa timu ya wapinzani Monastir kuwa wamewafuatilia ni mkubwa sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo mnaoendea?
Hapana, hauwezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi. Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application yao. Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumewaona Monastir kwenye mechi zao, tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupambana kwenye dakika 90. Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umemuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na huu mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi, focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huo.
Ratiba yenu ya safari imekaje tokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ratiba tunaondoka saa hii saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
Ali, kwenye mitandao ya kijamii kuna mjadala umezuka, anasema kwamba wananchi mmewekeza nguvu zenu sana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Una neno gani kwao?
Unajua, mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu kwenye mtandao wa kijamii, lakini kwa mtu mwenye akili timamu vizuri ataelewa nini tumefocus ku achieve kwenye mchezo wa TP Mazembe. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo wa kwanza kwa kucheza mbele ya mashabiki wetu, na kwenye group stage lazima upate alama tatu za nyumbani ndio uwe kwenye position nzuri ya kuweza qualify. Anayesema hatuna maandalizi mazuri ya mchezo huu avute subira inshallah, na atatuona pale Tunisia, kwa sababu sisi mpaka tumetuma advance team ipo kule Profesa Nabi ametangulia kuondoa kwenda Tunisia. Haya yote kwa mtu mwenye akili timamu anayeelewa football anaona ni kwa kiasi gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huu. Sasa mchezo huu wa TP Mazembe tumeanza kuuza tiketi zetu mapema kuwafanya wanachama wetu wanaotoka mikoani kutokupata usumbufu wa kununua tiketi siku ya mwisho. Sasa nataka tuuze na tiketi za Tunisia kwamba tuzamona sisi tuanze kuziuza sisi leo, ndugu zangu, ni kweli? Tumeuza tiketi, leo tunataka kuuza tiketi na tumewaambia kwenye hii Super Sunday ya Jumapili tarehe 19 watu tiketi wanunue mapema waje uwanjani. Huu ni mchezo wa ugenini, ni mchezo ambao focus yetu ni kupata alama tatu au kupata alama moja. Hatutaki kupoteza kule Tunisia. Na tunachomba Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam mchezo unaokuja tunataka wanachama wetu wanunue tiketi mapema, wapewe utamaduni huo. Sio